This is BMTV online channel.
Ndugu zangu wa Nyashimo, awali ya yote na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia jioni ya leo kukutana hapa. Na washukuru nyie kwa kuweza kuja kutukusikiliza katika mkutano wetu huu wa kampeni. Nimekuja wilaya ya Busega. Nimekuja wilaya ya Busega kwa wananchi wa Nyashimo hapa na kupitia kwenu kwa wananchi wote wa wilaya ya Busega na mkoa wa Simiyu. Kwa heshima na taadhima, na waomba Oktoba 28 mtakapokwenda kupiga kura, na waomba mnichague mimi Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mimi na waomba tumchague Bi Laurencia Yahona Machanya aweze kuwa mbunge wa jimbo hili la Busega. Na kwenye kata yetu hii ya Nyashimo naomba tumchague Musaka Komanya Luleyeki awe diwani wa kata yetu ya Nyashimo. Kwa nini tumekuja kuomba kura? Ndugu zangu, Busega iko mkoa wetu. Busega ni sehemu ya eneo ambalo lina wakulima wa pamba. Wakulima wa pamba katika mkoa huu wa Simiyu ndio wanaongoza kwa uzalishaji wa pamba mkoa wa Simiyu kwa nchi yote ya Tanzania. Nusu ya pamba inayozalishwa Tanzania inatoka mkoa wa Simiyu. Pamba ni malighafi inayotumia kutengenezea nguo. Pamba inatoa mbegu ambazo zinatoa mafuta. Mashudu ya pamba ya mbegu za pamba ni chakula cha kunenepesha mifugo. Pamba ni mali. Na ndugu zangu wa Nyashimo, wakulima wa pamba miaka ya 50, miaka ya 60, wengi hamjazaliwa hapa, walikuwa wanachama wa chama cha ushirika kikiitwa Victoria Federation. Victoria Federation kwa nguvu za wakulima wa pamba walipoamua kuunga mkono chama cha TANU, ndipo chama cha TANU kilipopata nguvu, ndipo chama cha TANU kilipopata gari yake ya kwanza, kwa sababu wakulima wa pamba wakati wa ukoloni waliamua kuunga mkono TANU kupigania uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo babu zenu, ndugu zenu wana mchango mkubwa katika kuikomboa nchi yetu kutoka makucha ya wakoloni. Na walifanya hivyo kwa sababu chama cha TANU kiliwaeleza, ndugu zangu wa Nyashimo, ndugu zangu wa Busega, ndugu zangu wa Mwanza wakati ule, kiliwaeleza tumuoe mkoloni tupate serikali ya Mtanganyika ili tuweze kupambana na adui umaskini, tuweze kupambana na adui ujinga, tuweze kupambana na adui maradhi. Ndugu zangu wa Nyashimo, tujiulize, nini hali ya adui umaskini?
Hali ya umaskini inatisha Tanzania. Takwimu za serikali yenyewe zinaeleza idadi ya watu maskini imeongezeka kutoka milioni kama 11, 12 mwaka 2012 na kufikia milioni 14 mwaka 2018 kwa kipimo cha Tanzania. Na kipimo cha Tanzania ni kwamba mtu mzima akipata shilingi 50,000 kwa mwezi, yeye siyo maskini. Lakini kwa kipimo cha kimataifa, karibuni nusu ya Watanzania ni masikini wa kutupwa. Ukija Nyashimo hapa, vijana wa Nyashimo mnazeeka kabla ya wakati wenu. Hali ya maisha ilivyokuwa ngumu, unaweza ukaingia Nyashimo, afadhali tusalimiane Kisukuma, lakini akiwa Mswahili unaweza ukaja unakutana na mtu unamwambia shikamo, kumbe kijana wa juzi. Bakora za CCM zimemcharaza, yuko hoi bin taabani. Unadhani mzee, kumbe maisha magumu. Lakini bado CCM wanasema mtaiona namba. Na bakora za CCM hazina ubaguzi. Hata uweke picha ya Magufuli, ya Dr. Magufuli nyumbani pale, uwe mkulima wa pamba. Wakulima wa pamba ambao ndio waliotupatia uhuru wa nchi hii, leo hii wameachwa solemba, hawajalipwa. Msimu wa pamba wa mwaka jana hawajalipwa. Ndugu zangu, hali ni ngumu. CCM haimjali mkulima. CCM haimjali mkulima, haiwekezi kwenye kilimo. Bendera ya CCM ina alama. Kijana wangu alikuwa anazungumza hapa, alama yake iko X, maana yake ndio mshakosa. Kilipoanzishwa chama walisema ile nyundo inawawasilisha au inawawakilisha wafanyakazi na jembe linawakilisha wakulima. Sasa badala ya kuwatetea wakulima wa pamba, ile nyundo ndiyo inawagonga kichwani na jembe linachimba kaburi kuwafukia kabisa. Unauza pamba haulipwi, watu wanaongezewa umaskini. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu. Ndugu zangu wa Nyashimo, naomba kura zenu ili niingie Ikulu, wakulima wa pamba walipwe, bei ya pamba ifanane na bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Ndugu zangu, CCM hawana haya, wanatuongezea umaskini. Tuna bahati, sio pamba tu inayokubali maeneo yetu hapa. Ukilima muhogo unakubali. Muhogo mali ni chakula, lakini muhogo unahitajika kwenye soko la dunia.
Wachina wanahitaji tani milioni 1 na zaidi za muhogo kutoka Tanzania kama tunaweza kuuza muhogo huo. Lakini kilimo cha muhogo kimeachwa solemba, hamna ambaye anafanya utafiti kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa muhogo. Mabondeni hapa kuna mpunga, mpunga unakubali, lakini wakulima wa mpunga wanalima kwa utaratibu wao kama walivyoachiwa na wazee wao. Hatuboreshi ulimaji wa mpunga kuongeza uzalishaji wa mpunga. Mungu akijalia mvua ikiwa nzuri, mwaka huu tunapata mapato makubwa. Lakini hakuna kupanga mipango kuwa na viwanda vya kukoboa mpunga na kuuweka kwenye paketi, kwenye vifurushi, kifurushi cha kilo 1, kilo 2, kilo 5, na kuuza nchini Tanzania na nchi jirani. Kenya wanahitaji mchele wa Tanzania, Rwanda wanahitaji mchele wa Tanzania, Burundi wanahitaji mchele wa Tanzania, Kongo wanahitaji mchele wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba kura zenu tuweze kuwa na mipango mizuri ya kuendeleza kilimo chetu. Maeneo ya Simiyu haya, baada ya kuvuna mpunga unaweza ukapanda dengu wakati wa kiangazi, dengu ikakomaa vizuri, lakini dengu bei yake imeporomoka nayo. Waziri Mkuu wa India alipokuja Tanzania alitueleza yuko tayari kununua tani milioni 7 za dengu, za mbaazi, za kunde, za chooko. Wahindi wenye madhehebu ya Kihindu hawali nyama. Kwa hiyo chakula chao cha protini wanachokitumia sana ni hizi mbegu za jamii ya kunde kama vile dengu, chooko, mbaazi, kunde. Hizo ndio mboga zao wanazozitumia sana, hawali nyama. Na India kuna watu bilioni 1 na milioni 200. Idadi ya watu India ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Tanzania hivi sasa tunakaribia kuwa wangapi? Hatujafika milioni 60, tunakaribia milioni 60. Sasa uchukue idadi yote ya Watanzania uzidishe mara 20, utafute yani nchi zenye watu kama Tanzania 20, ndio tunakaribia idadi ya watu walioko India. Na hawa wanakula dengu, wanakula chooko, wanakula mbaazi. Soko kubwa. Waziri Mkuu kasema pana soko, lakini serikali haikuchangamkia soko la India. Bei ya mazao haya inaanguka. Ndugu zangu, naomba kura zenu ili wakulima wa mazao haya waweze kunufaika na soko kubwa la India. Mna bahati Busega hii, mna bahati, mna ziwa Victoria, kuna wavuvi. Ziwa Victoria lina samaki, wavuvi wanaenda kuvua samaki. Kuna samaki sato wakubwa, kuna samaki wadogo wadogo, furu. Unapoenda kuvua furu lazima uende na nyaya ndogo. Unaenda kununua dukani, wavu unauzwa dukani, unaenda kuvua, nyavu zako zinakamatwa, zinachomwa moto. Sio kwamba umetengeneza nyavu wewe mwenyewe, umezinunua dukani. Ruhusa nyavu hizo kuuzwa dukani, ukizinunua wewe kwenda kuvulia, unaambiwa uvuvi haramu. Sasa furu anaweza kukua kweli?
Kiwango hicho ndio ameshakuwa ndo kabarehe. Hata umwache miaka 100 hawezi kuzidi hapo, atakufa tu. Ndugu zangu, tuwatendee haki wavuvi. Lakini ndugu zangu, tusitegemee tu samaki wanaojitokeza. Kuna ufugaji wa samaki. Hawa samaki sato wanapendwa sana. Nilikuwa naeleza sehemu moja, Myahudi mmoja alikuja akachukua mbegu za sato hapa Tanzania kwenye ziwa Victoria. Anafanya ufugaji wa sato Israeli, Uyahudi huko, anauza hao sato Ulaya. Amekuwa milionea wa dola, sio milionea wa shilingi, wa dola, kwa kuuza sato anaowafuga anawauza Ulaya. Ndugu zangu, pamoja na kufanya uvuvi, lazima tujenge mazingira ya kuwafundisha vijana wetu ufugaji wa samaki, waweze kufuga samaki, waongeze kipato chao, tulinde mazingira, lakini pia tupate elimu ya ufugaji wa samaki wa sato. Hawa wanapendwa sana ndani ya Tanzania na kwenye soko la dunia. Na Busega ina bahati hii, ina maeneo ya bustani, unaweza kufanya bustani wakati wa kiangazi. Kabeji inakubali, nyanya zinakubali, kila aina ya mboga mboga unaweza ukailima hapa ukiweka utaratibu mzuri, sio kutegemea tu soko la hapa hapa, uweze kuuza nje ya maeneo ya hapa. Itahitaji mboga mboga hizo ziweze kuhifadhiwa vizuri. Mambo yote haya ni vyanzo vya ajira. Wakati wa masika watu wanalima mpunga, wanalima pamba, wanalima mazao mengine, muhogo, mahindi. Kiangazi unashughulikia bustani, unaongeza kipato. Lakini mambo yote haya yanahitaji mipango mizuri. Na ndugu zangu, kwa pamba inayozalishwa mkoa wa Simiyu, hakuna sababu kwa nini hatuna viwanda vya nguo ndani ya mkoa wa Simiyu. Pamba itambuliwe, iweze kutumiwa kama malighafi ya viwanda vya nguo ndani ya mkoa wa Simiyu. Vijana wa Simiyu, vijana wa Busega waweze kupata ajira. Mbegu za pamba zile zinakamuliwa, unapata mafuta. Ndugu zangu, mafuta ya pamba yanaweza kuwa dizeli mbadala. Unasikia tu gari hii ya diesel. Hili jina diesel ni jina la Mjerumani aliyokuwa mwanzilishi wa kwanza kutengeneza injini za diesel, ndio ikapewa jina la diesel. Na mafuta aliyoyatumia kuiwasha injini alipoitengeneza haikuwa hii diesel ya mafuta ya kuchimba, ilikuwa mafuta ya pamba ndio aliyoyatumia kuwashia injini ya diesel. Mafuta ya pamba yanaweza kuwa diesel mbadala. Na ndugu zangu, dunia hivi sasa inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna ongezeko la joto duniani. Ongezeko la joto duniani linatokana na matumizi makubwa ya petroli na diesel ya kuchimba, matumizi makubwa ya makaa ya mawe yanasababisha ongezeko ya hewa ambayo inaongeza joto duniani na kubadilisha taratibu za hali ya hewa. Kwa hiyo mwaka 2015 jumuiya ya kimataifa ilikutana Paris, Ufaransa, wakakubaliana Nchi ambazo zinaweka utaratibu wa kupunguza uzalishaji wa hii hewa inayochafua mazingira, carbon dioxide kwa Kiingereza, au kwa Kiswahili cha siku hizi wanaita hewa ukaa. Nchi zinazofanya utaratibu huo ziweze kupewa ruzuku kuendeleza utaratibu wa kupunguza joto duniani. Marekani, nyama ambazo zinaliwa mji wa New York ambao uko zaidi ya kilomita 1200 kutoka Chicago, ng'ombe wanachinjwa Chicago, jimbo la Illinois, zaidi ya kilomita 1500 wanalisha New York. Sasa sio lazima ng'ombe umswage mpaka umfikishe Dar es Salaam toka mchinje huko. Anaweza ng'ombe akachinjiwa Busega hii hii, anawekwa kwenye gari cold room, anapelekwa Dar es Salaam, anauzwa. Vijana walioko hapa wananufaika na ajira kwenye machinjio ya kisasa ya ng'ombe ambao wako wengi mkoa wa Simiyu. Ng'ombe wanatoa ngozi. Hatuna viwanda vya kuchakata ngozi, hatuna viwanda vinavyotumia ngozi kuzalisha bidhaa za ngozi. Zote hizo ni fursa za wananchi wa Busega, za wananchi wa Simiyu kuweza kupata ajira. Ndugu zangu, naomba kura zenu. Tunahitaji tulete mapinduzi ya kilimo, mapinduzi ya ufugaji ili yachochee mapinduzi ya viwanda yatakayotoa ajira kwa vijana wetu. Ndugu zangu, tujiulize, nini hali ya adui maradhi leo hii Nyashimo hii? Kama hauna fedha ukiugua lwako, kama hauna fedha hauna tiba. Unaweza ukampoteza mtoto kwa maradhi yanayotibika. Kama hauna fedha hauna tiba. Na swala la afya muhimu sana, na hususan kina mama. Kina mama wajawazito wanapata shida, wanajifungua kwa shida, wanatukanwa. Mama mjamzito anaweza kuwa ameshikwa uchungu, akitaka kwenda hospitali anaambiwa kwenye kliniki, uje na pamba, uje na beseni, doti 5 za kanga uje nazo, uje na mipira. Sasa mwanaume ukiambiwa naenda kujifungua inahitajika mipira, unastuka, unauliza mipira ya nini? Kuna mechi gani huko naenda kuchezwa mpaka tupeleke mipira? Kina mama wanaathirika, wengine wanajifungua chini, hakuna vitanda. Ndugu zangu, tuwekeze kwenye afya ya kina mama wajawazito, tuwekeze kwenye watoto wachanga. Wataalamu wa mambo ya watoto wanasema siku 1000 za mtoto ndiyo siku muhimu. Mtoto anajenga mwili wake akiwa ndani ya tumbo la mama yake, anajenga kinga ya mwili, anajenga ubongo wake. Siku 1000 za mwanzo, miezi 9 ndani ya tumbo la mama yake na miaka 2 ya mwanzo, ndipo mtoto, kazi kubwa ya kumjenga mtoto mwili, kujenga ubongo, kujenga kinga ya mwili inakamilika katika siku hizo 1000. Kwa hiyo mama mjamzito ni muhimu, muhimu apate lishe bora.
Sio mama mjamzito anakula ugali wa muhogo na mjomba wake kisamvu, utegemee kwamba mtoto atakuwa katika hali nzuri. Apate lishe bora. Ndipo unapoweka msingi wa kumjenga mtoto. Inasikitisha ndugu zangu, miaka 59 tangu tumejitawala, karibuni nusu ya kina mama wajawazito wanaenda kujifungua hawana damu ya kutosha. Kina mama kila mwaka, kina mama 11,000 wanapoteza maisha kwa sababu ya ukosefu ya huduma za kujifungua. Kila siku iendayo kwa Mungu, kina mama 30 wanafariki kwa sababu ya matatizo ya kujifungua. Tunahitaji, tunapozungumzia haki sawa kwa wote, haki za kina mama wajawazito kujifungua vizuri kwa staha, haki ya mama mjamzito kupata lishe bora, haki ya mtoto kupata lishe bora. Ndugu zangu, wazazi wana wajibu wa kuwalea watoto wao. Hiyo ni kazi ya wazazi. Ulezi wa watoto ni jukumu la wazazi, lakini kama taifa lazima tuweke utaratibu kuhakikisha kwamba kina mama wajawazito, watoto wachanga wanapata lishe bora. Kina mama wanajifungua wakiwa na damu ya kutosha. Mama akipata ujauzito aende kwenye kliniki, apewe maelekezo, apewe virutubisho vya kuhakikisha atakuwa na damu ya kutosha wakati anajifungua. Akienda kujifungua pawepo na kitanda, pawepo na muuguzi na mkunga mwenye huruma. Sio mtu anakwenda kujifungua anatukanwa matusi ambayo hatuwezi kuyataja kwenye mkutano wa hadhara na watoto wapo. Kila mama wanajua haya. Na ndugu zangu wote hapa tumezaliwa na mama, na taifa ambalo halimuheshimu mama mjamzito hawezi kumheshimu mtu yeyote yule. Lazima tuwekeze kwenye afya ya kina mama. Ndugu zangu, CCM inasema wazee watatibiwa bure. Wazee wangapi wa Nyashimo hii wanatibiwa bure? CCM inasema watoto watatibiwa bure. Watoto wangapi wa Nyashimo hii wanatibiwa bure? Kwamba kina mama wajawazito watapata huduma bure. Wangapi wanapata huduma bure? Leo CCM hawana haya, hata maiti wanaitoza. Ukipata bahati mbaya umefiwa na ndugu yako, kawekwa muchwari, haumtoi mpaka umelipia 230, 250 elfu maiti. Watu wana uchungu, wanataka kwenda kuzika. Kuna jamaa alikuwa ananieleza kwamba mgonjwa wao amezidiwa, wakaamua kumpeleka hospitali saa 9 usiku. Amefika kule, taratibu za hospitali, hajapimwa, amefariki, amepelekwa mochwari. Wanapewa taarifa, mgonjwa mlompeleka hospitali ameisha fariki. Wanakwenda sasa wamchukue mgonjwa wakamzike, wanaambiwa mnadaiwa 230,000. Wanauliza, vipi huyu hata kumpima hamjampima, hata panado hamjampa, unadai 230,000. Ndugu zangu, tunaposema CCM haina huruma na mwananchi wa kawaida, pana ushahidi tosha. Tunaomba kura zenu tuweze kuwekeza kwenye afya ya wananchi wa Busega, kwenye afya ya wananchi wa Simiyu, kwenye afya ya wananchi wa Tanzania. Nini hali ya adui ujinga? Toka mwaka 1995 chama cha CUF kilikuwa na sera kwamba ni haki ya kila mtoto wa Tanzania kupata elimu Kwa kadri ya uwezo wa akili aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na sio kwa kadri ya fedha ambazo mzazi wake anazo. Tukasema tutafuta ada. CCM wakapinga, wakasema hilo haliwezekani. Tunashukuru 2015 Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa rais akaamua na yeye kufuta ada, lakini kwa kuwa sio sera ya CCM, utekelezaji umekuwa unasuasua. Ada zimefutwa, zimeingizwa kwa jina lingine, zinaitwa michango. Sasa watu wanaambiwa watoe michango, watoto wanachapwa, wanarudishwa nyumbani kwa sababu hawajatoa michango. Ndugu zangu, lazima tuwekeze kwenye elimu. Elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Mimi kazi yangu mwalimu, najua elimu ndiyo inayokubadilisha mtu, inayokupa fursa ya kuwa na maisha bora. Tuwekeze kwenye elimu ya watoto wa hapa Nyashimo. Kuna watoto hawa wadogo wadogo hapo unaona, wakipata fursa ya kupata elimu iliyo bora, kuna watoto wa Nyashimo hapa watakuwa madaktari, watakuwa mainjinia, watakuwa maprofesa, lakini kwanza wapate elimu iliyo bora. Tatizo letu watoto wanakwenda shule lakini hawafundishwi. Walimu hawana ari ya kufundisha, walimu hawalipwi vizuri. Ndugu zangu, tuwekeze kwenye elimu, na elimu inahitaji walimu wenye ari, na elimu ya sasa inatumia mtandao wa kompyuta, inatumia internet. Lazima watoto wetu wakienda shule waanze kutumia kompyuta na internet wakiwa shuleni. Na kwa bahati, jumuiya ya kimataifa toka 2005 ilieleza iko tayari kushirikiana na nchi zozote zinazotaka kupenyeza mafunzo ya kompyuta na intaneti kwenye shule zao. Rwanda wamejiunga na utaratibu huo. Ukienda shule za msingi Rwanda, vijana wanatumia kompyuta. Na wauliza ndugu zangu wa Nyashimo hapa, ukienda shule ya msingi utakuta kompyuta hapa? Utakuta intaneti? Hamna. Lazima tuwekeze kwenye elimu ya sasa. Hii ni karne ya 21, inaenda na teknolojia ya habari na mawasiliano. Tuwekeze kwenye mafunzo ya watoto wetu. Na ndugu zangu wazee wamelitumikia taifa hili, watoto wako hoi. Tuweke utaratibu wa wazee wetu, alau walipwe kiinua mgongo. Na teknolojia ya sasa ni rahisi kufanya hivyo. Mzee akiwa na simu yake, unamrushia senti zake kwenye simu yake. Wazee wana maisha magumu, watoto wanakimbia, hawana fedha. Mzee anaweza kuwa na watoto wawili, watatu, wanne, watano, lakini wote wamekimbia, wanaona haya hata kumpigia simu kwa sababu hawana hela. Tuweke utaratibu kama taifa kuwaenzi wazee wetu, alau wapate kiinua mgongo kinaingizwa kwenye simu yake kila mwisho wa mwezi, aweze kukabiliana na makali ya maisha. Sasa mtasema fedha hizo mtapata wapi za kufanya mambo yote haya? Ndugu zangu, tunahitaji tuwe na serikali yenye matumizi mazuri ya fedha za umma. Wachambuzi wa miradi mingi ya Tanzania inayogharimiwa na serikali wanasema kwenye kila shilingi 100 za uwekezaji wa serikali, shilingi 50 zimepotea. Kuna uwekezaji mbovu. Na mfano mzuri ni ununuzi wa ndege. CCM wanajitapa, wanajigamba, wamenunua ndege 11, gharama yake shilingi bilioni 1350, au kwa lugha nyingine shilingi trilioni 1 na bilioni 350. Sasa ndugu zangu Wanyashimo, tujiulize, Hivi kuhakikisha kwamba kuna dawa Nyashimo hii na kununua ndege, lipi ni la maana? Kwamba hapa dawa hakuna, unaenda hospitali hakuna dawa, kina mama hakuna vitanda vya kujifungulia, hakuna kliniki, na kununua ndege Dreamliner. Tena tunaonekana washamba kweli katika jumuiya ya kimataifa kwamba imenunuliwa ndege Dreamliner inakuja Dar es Salaam, ofisi za serikali zinafungwa, watu wanaenda kuipokea ndege na ngoma inapigwa, vijana wanakatika kusubiri Dreamliner inaingia, inapigwa ngoma, watu wanacheza kuipokea ndege, shughuli zinaachwa. Hata sisi viongozi wa upinzani tunaalikwa, twende tukashuhudie kuipokea ndege. Ndege inakuja Dreamliner inaondoka Dar es Salaam kwenda Bombay kuchukua wasafiri, inarudi na wasafiri 6. Ndege yenye uwezo wa kuchukua watu 300 inarudi na wasafiri 6. Ni matumizi mazuri ya fedha ya serikali kweli? Hauhitaji kuwa na shahada ya uchumi, hauhitaji kuwa na yani masala kulango mwenu, yani hauhitaji kuwa na shahada ya uchumi kujua kwamba haya ni matumizi mabovu ya fedha za umma. Ndugu zangu, tunahitaji tupate serikali itakayotumia vizuri fedha za umma. Tuwekeze kwenye rasilimali watu, na watu watawekeza kwenye vitu. Tujenge msingi wa watoto wenye afya njema, wenye elimu nzuri, watakuwa wajasiriamali wazuri, watakuwa wafanyakazi wenye tija. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu tuweze kuleta mabadiliko haya. Na ndugu zangu, nchi yetu haina haki. Unaweza kuja kwenye vijiji vyetu Nyahanga hapa ukamkuta mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji amejigeuza kama Mungu mdogo, analosema ni sheria. Unaweza ukawekwa ndani, watu wanabambikiziwa kesi, watu wananyang'anywa nyavu zao zinachomwa, hawawezi kuuliza lolote, hawawezi kwenda popote kudai haki. Tunahitaji tujenge nchi yenye haki sawa kwa wananchi wote, ili tuweze kujenga misingi ya haki. Ndugu zangu, mkinichagua kuwa rais, nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Nitawajumuisha wabunge wote, vyama vyote vyenye wabunge, tupate serikali, tushirikiane, tukamilishe zoezi moja kwa pamoja, zoezi la kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia, katiba itakayolinda haki za binadamu. Utaratibu huu ulianzishwa na Rais Kikwete, lakini haukukamilishwa. Tume ya Jaji Warioba ilikusanya maoni ikayaweka kwenye rasimu ya katiba, lakini miaka 5 iliyopita mambo ya katiba, mambo ya ujenzi wa demokrasia yaliwekwa kando. Hata uchaguzi wa serikali za mitaa, CCM bila aibu wakajitangazia wameshinda kwa kishindo na kuzuia wengine wasigombee. Tunahitaji turekebishe mambo, tujenge misingi imara ya demokrasia na ya ulinzi wa haki za binadamu. Lakini ndugu zangu, nimejulishwa Nyashimo hii ndiyo makao makuu ya wilaya ya Busega, lakini wananchi wa Nyashimo waliahidiwa kwamba na wao watapata maji ya Lake Victoria.
Sasa huenda yamefika hapa. Je, maji yamefika? Ahadi hewa. Waliahidiwa kwamba kwa kuwa ni makao makuu ya wilaya patakuwa, tunahitaji tuwe na soko. Soko la wilaya lionekane kwamba kweli ni soko la wilaya, lakini soko letu hata ukipita pale aibu, soko chafu. Badala ya kuweza kuhakikisha kwamba tunalinda afya zetu, ukienda sokoni unaanza kuogopa. Ndugu zangu, tunahitaji kama ni makao makuu ya wilaya, basi yawe kweli makao makuu ya wilaya. Tuwe na stendi ya mabasi katika wilaya yetu, tuweze kuwa na utaratibu mzuri, miundombinu. Barabara kuu imepita sawa vizuri, lakini barabara zinazoingia huku nazo zinahitaji kutengenezwa. Tuweke miundombinu inayofanana na mji wa kuwa mji mkuu wa wilaya yetu, tuweze kuleta mabadiliko, tupate mgombea, tupate mbunge ambaye akienda ndani ya bunge aweze kueleza kwamba wilaya yetu ya Busega miundombinu yake iweze kuwekewa fedha, halmashauri iweke fedha ya kuweza kutengeneza miundombinu hapa Busega. Barabara nyingi za kwenda vijijini ni matatizo kweli, Busega hii na mkoa wote kwa ujumla wa Simiyu. Barabara za kwenda vijijini zinapokuwa ngumu, maana yake ni kwamba gharama za usafiri zinakuwa kubwa. Mkulima hawezi kupata bei nzuri ya mazao yake. Tuwekeze kwenye miundombinu ya barabara. Lakini ndugu zangu, sehemu zingine unaweza kukuta watu, mtu amejinania amejikusuru, amepata kanyumba kake, hana chochote, hana kipato chochote, lakini kodi ya nyumba anapodaiwa, wakati yeye mwenyewe hana kipato chochote, kipato chake cha nyuma ndio kakiwekeza kwenye hiyo nyumba, mpaka mtu anafikia anaona labda inabidi hii nyumba yenyewe aiuze kusudi alipe kodi. Wengine wana nyumba za nyasi mpaka leo bado kodi anadaiwa. Ndugu zangu, tunahitaji tupate serikali itakayotenda haki. Na waomba Oktoba 28 mtakapoenda kupiga kura, mnipigie kura Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie kura Laurencia Yahona Machanya aweze kuwa mbunge, na tumpigie kura Musaka Komanya Luleyeki aweze kuwa diwani wa kata yetu. Kwa kumalizia, kabla sijawaita wagombea ubunge na diwani kuwasalimia, nahitaji turudie salamu yetu ya chama. Nikisema haki sawa, haki sawa kwa nani? Kwa wote. Asiyependa haki aelimishwe. Nikisema Nyashimo ngangari, mnajibu ngangari. Ngangari neno la Kindengereko, maana yake sitaki kuonewa, nataka kulinda haki zangu. Na wananchi wa Nyashimo mnataka kulinda haki zenu, kwa hiyo na nyie mko ngangari. Kwanza jaribu tena. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Nyashimo ngangari, Nyashimo ngangari. Kwa kuagana tawaita, taita wanaume, mnaitikia eh. Alafu tawaita wanawake, wanawake eh. Halafu tamalizia nione kati ya wanaume na wanawake nani sauti inapanda zaidi. Wanaume, wanawake. Wanawake wachache, lakini kasauti kamepanda zaidi. Hebu turudie tena tuone wanaume vipi. Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a Sia Yahola Machanya, na kuomba uje usalimie wananchi.
This is BMTV online channel.